Yes, bana mwana michezo popote ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unaweza kupata habari za kimichezo ndani pamoja na nje ya nchi. Kubwa lililonileta hapa bana, mbele yako ni mzee Mangia. Wengi ambao wanatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii wanamtambua vizuri. Ni shabiki kindakindaki, lakini pia ni kiongozi wa tawi la Simba Chui Temeke. Tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu kuhusiana na mechi iliyopigwa pale jijini Arusha, Dodoma dhidi ya Simba Sports Club na mnyama ameondoka na chuma tatu. Kikubwa kilichonileta kwake hapa bwana ni kiwango alichokionyesha Selemani Mwalimu. Mzee Mangia, habari yako bwana?
Salama kwema.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko kwenye Monday Football. Leo kuna mechi kubwa sana, timu yangu pendwa Manchester United. Mimi ukiacha Simba, Tanzania napenda Simba, Ulaya Manchester, Spain Real Madrid, Italy AC Milan. Kwa hiyo leo ni Monday Football. Manchester United na Leeds United.
Kwa leo goli
Man U iko Old Trafford, uwanja machinjioni.
kama kwa Mkapa hivi.
Ya.
Ndio maana Selemani Mwalimu alikuwa akionyesha kutokuwa akionyesha uwezo mzuri ndani ya Simba Sports Club, na mashabiki wakaanza kuhoji kwamba Selemani Mwalimu hafai kuchezea Simba Sports Club, lakini jana ameonyesha kitu cha tofauti. Amepata nafasi mbili na akaweka kambani. Unaongeleaje uwezo wake jana?
Selemani Mwalimu ni mfungaji mzuri, anahitaji kumwongezea mtu mwingine, sababu ukiwa na Mayele, ukiwa na Meddie Kagere, ukiwa na John Bocco Rafael wa jina yangu, kwa hiyo unapambana. Kwa hiyo Selemani Mwalimu jana akafunga, lakini ajifunze kwa masteka aliyopita Simba, akiwa Mayele, John Bocco, Kagere, ajifunze kwa hiyo, au Kisimuga Bushimba ajifunze, sababu ukiwa na nafasi ya une taki forward, une striker, ukipata nafasi moja utumie, ukipata nafasi mbili utumie. Hasa anapata nafasi 10, alipata nafasi moja. Kwa hiyo jana kapata nafasi zote katumia. Ndio wana Simba wanataka ukipata nafasi tumia, sio unapata nafasi unakosa. Hapana. Kama mechi ya juzi ya TRA kapata nafasi nyingi sana kakosa nyingi sana. Ndio maana mashabiki wakamlaumu, mashabiki wengi wa mpira wa football. Sisi wana Simba, mchezaji akikosea lazima umkosoe ili ajifunze. Ukiwa mchezaji mtu unamsifia tu, msifia tu, hapana, abadiliki. Sisi ni mwalimu hatumkatai kama ni mbovu, ajifunze. Unapopata nafasi moja uitumie, sababu nafasi ukipata mchezo Champions League, shirikisho Champions League, ukipata nafasi hiyo tumia. Lakini ukipata nafasi hiyo unaikosa, maana unaikosa timu matokeo. Ndio kama juzi mechi ya TRA katumia ushindi, Selemani Mwalimu kakosa goli nyingi sana, nyingi. Ndio maana mashabiki wengi sana wapenda football wakamlaumu Selemani Mwalimu. Ndio maana jana kapata nafasi mbili kazitumia, clear chance, clear chance katumia moja kichwa na pasi ya chini pale, ile pasi alifunga goli ipo kumpa Ibasa Gray, kasema hapana, mimi hapa mimi nafunga mimi, kafunga mguu kushoto, kaipa Simba nafasi ya kuvuka nafasi ya pili. Simba akavuka kumesa bora, kamsubiri tuwepangiwa naye kuna draw,
Yanga wanawataka.
aje tu aje yote, Azamu, Yanga, Singida, sisi tunamhitaji, hata TRA yote tunamhitaji, Yanga, Azamu, Singida, Azam, Fountain nani, Fountain Gate nani, UTRA, sisi hata Mashujaa sisi tunamhitaji. Simba muogopi mtu yote kwenye mashindano, sababu Simba kutana na timu ni fainali. Tafuta na wenzetu, tafuta na wenzetu nyuma mwiko, kutana na timu lazima kiopesi. Jana unaona mechi ya jana ni ngumu kweli, sababu ukubwa wa Simba kapambana. Simba ana shughuli ndogo, haikutana na simu Mashujaa, TRA, na Majiji, shughuli ilikuwa ni nzito sana, sababu Simba acheze ya mtu peke yake, acheze na Majiji, anacheza nyuma mwiko. Jana ponali milioni 300, yaani milioni 300 unajua jana milioni 300, milioni 100 katoa Mavunde waziri, milioni 100 nyingine katoa Tarimba basi, milioni nyingine katoa nani waziri mkuu.
Eh? Waledio?
Simba asivuke hata inayofuata, manake huu sio mpira, huu ni msiba mzito.
Lakini hamuoni kama nyie hii inawajengea confidence ya kwamba mnavyoenda kimataifa mnakutana na challenge ambazo tayari mmeshazizoea?
Ya ndio maana Simba kukutana na timu, ndio maana narudia tena sauti yangu, Simba kukutana na Dodoma Jiji mechi nzito, Simba kukutana na Azam mechi nzito, Simba kukutana na TRA kama ni nzito, manake zote Singida, Pamba, Mashujaa, Simba anacheza na ahadi, lakini upande wa pili Hamna ahadi. Kama juzi Yanga na TMA, timu ya Tochobedo, hamna ahadi pale, lakini ikacheza na Simba kuna ahadi milioni 10 hadi 20. Maanake usio mpira, ukiahidi basi wewe kucheza na mtu fulani kama Yanga cheza juzi na TMA eka si ahadi, au Azam amecheza na Fountain Gate, Azam kampiga goli 4, hamna ahadi. Lakini mnyama akicheza na Azam ahadi, mnyama akicheza TRA ahadi, mnyama akicheza TMA ahadi, mnyama akicheza Mtibwa kuna ahadi. Timu zote ligi kuu mpaka championship wameogopa Simba, maanake Simba anatisha, Simba mwituni anatisha, maanake wanaogopa Simba ya Mo, Simba ya Mo. Mpira Tanzania hii kaunyanyua Mo, si mtu mwingine. Hao ndio wanafuata mkumbo tu. Mo ndio kaunyanyua mpira Tanzania kujulikana kimataifa ni Mo, mpe heshima yake mpaka ligi kuu kujulikana ni Mo. Hata Yanga GSM kuingia Yanga GSM ni Simba wenzetu, GSM sio Yanga, ndio kibiashara tu, sio Yanga. Ana kadi ya Simba, kadi ya Simba 2016 na bado anailipia pale kwa kibiashara tu. Sababu GSM na Yanga Africa ni kitu supply, sio mwekezaji Yanga. Kawekeza nini? Kama nimewekeza kwa sijengee uwanja.
Lakini mbona mnalalamikia kwamba GSM anadhamini timu nyingi, anaharibu ligi na ni mwanachama wenu?
Nimekwambia hivi, kuna mtu anampa maagizo, kuna mtu sasa kumtaja, kiongozi mkubwa anampa maagizo, kiongozi mstaafu anampa maagizo, kiongozi mstaafu mpira. Ndio maana mpira Tanzania ni siasa, hawezi kuendelea. Kwa hiyo nyuma yeye kwa GSM, nyuma kuna mtu kajificha, kiongozi mstaafu, siwezi kumtaja jina, itakuwa ni shida. Kiongozi mstaafu anaharibu mpira nchi, anaharibu kwa maana yake mpira uendelee, mwacha atirike mwenyewe.
Bwana Mzee Mangia, moja ya kilio cha wana Simba Sports Club, mashabiki wa Simba Sports Club ni kusema kwamba Libasse Gueye akishika mpira aachii.
Ya
Jana alikuwa akigusa moja anaachia. Wewe umeionaje?
mimi ile hata mechi ya juzi, kuna kiongozi wa Simba nimwambia juzi, kiongozi wa Simba Issa Basuri na nani na huyu mwenyekiti wetu nani mstaafu huyu Saidi nani Saidi Mkwabi, kwa nimwambia, ameelekeza mambo ya kiufundi, nimwambia Libasse Gueye ni mchezaji mzuri, lakini akipata achie, sababu akiendelea vile atakuumia, sababu kama mechi ya Azam alipata nafasi mchapii dakika za mwisho, aisee wanaomba kamnyima mpaka aisee kaambia tumia akili, kempa ile kwa Simba atatoka pointi 3, kainyima Simba pointi 3. Libasse Gueye ni mchezaji mzuri, lakini unapopata nafasi tumia, sio sema kupiga unapiga, sio kupiga cheko unapiga, hapana. Toa bodi Chama, kwani Chama anaweza kufunga sana nao. Ngoja akatoa assist kampa Aisha Chaula. Kwa nini? Magoli matatu yote Chama kahusika jana. Ndio mchezaji ndio ulivyo. Ulaya wenzetu asifiwi, unafunga, unatoa assist. Unatoa assist Ulaya, rudia tena. Ulaya asifiwi, unafunga goli, usikome pale. Unatoa assist ndio Ulaya kusifia. Ukiwa mtu angalia mpira Ulaya, hiyo ni shida. Mimi naangalia mpira Ulaya sana. Mechi zote Ulaya naangalia. Aliyetoa assist ndio anasifiwa. Big up. Bila asipofunga. Tunajua kama Man City na Chelsea. Nani katoa assist? Nani? Awani. Kwani ali kufunga hataki? Amagoli mangapi? Amagoli 24. Na anaongoza kufunga Uingereza. EPL. Anaongoza nani? Haaland. Kwani sasa goli la 25? Hapana. Ngoja nimpe, mimi sifungi. Ngoja nimpe. Sifa napata mimi. Kweli ndio. Kwa sisi kwa pointi 3. Katoa goli 3. Kwa magoli yote matatu kahusika Haaland kama jana Chama. Magoli ya Simba yote. Nasema ni Mwalimu Aisee Taula. Mwalimu mawili, Aisee Taula goli moja. Mambo Osaka kahusika Chama magoli matatu. Kwa hiyo Libasse kipata toa assist mpe, sivyo unapata wewe. Kwanza timu kwanza binafsi ni baadaye. Sasa watu hawajui. Ndio maana Chama hii mchoyo, Chama hai mchoyo. Chama popote anacheza. Kanda Yanga ya kuonyesha kumtumia. Mpaka kaondoka Aziz Ki Young African, akutoa mfano Aziz Ki kaondoka, pengo zingine inaonekana. Watu wanategemea mashabiki Yanga watabakia na Chama. Leo hii Chama haipo. Kaudi Simba na zingine kaudi Simba. Na sisi hatukumkataa Chama. Tukampokea mikono miwili. Tuna pale.
Lakini mkatae, maanake mchezaji siku kwa siku yupo kwenye timu yako, unajeka kitu gani? Anazidi kukumbua. Ndio Chama anaumbwa watu, sio mzee. Uzee bwana, uzee ni.